Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa CHIVIHI Online Media, hapa tupo katika kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu mkoani Morogoro, ambapo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba leo hii wanajiandaa kuelekea jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Na hapa niko na moja ya maji wa tawi la Msamvu Terminal hapa Morogoro, ambaye anakwenda kuzungumza naye kuhusiana na furaha yake kuelekea katika mchezo wa kesho. Na bwana brother, mambo vipi?
Safi sema ndugu yangu.
Fresh, kwa majina?
Naitwa Omari Msakuzi aka msemaji wa tawi la Msamvu Stand, Ahmed Ali wa Msamvu.
Ahmed Ali wa Msamvu, unaonekana una bashasha, furaha kubwa kuelekea katika mchezo wa robo fainali leo hii. Ni yapi matumaini yako kuelekea katika mchezo huo?
Matumaini makubwa, Mungu atujalie. Sisi mashabiki tushamaliza kazi yetu, wamebakia ni wachezaji kumaliza kazi yao, dakika 90 za kwao. Sisi kazi yetu kushangilia na tunaenda kuwashangilia tu.
Al Ahly wameshaingia mjini na kama kawaida yao wameingia na kila kitu chao. Je, hii kwako wewe inaleta taswira gani?
Nikwambie ndugu yangu, wameingia na kila kitu chao, ila uwanja wameuacha. Wangekuja na uwanja kutoka Cairo kuja hapa. Sisi tumewambia hapa pumzi ya moto wataipuliza Dar es Salaam, na washukuru wanacheza saa 3 usiku. Ile joto la mashabiki litawaingia na tutawaonesha. Shughuli wanayo.
Neno moja, neno la mwisho la kuambia mashabiki kuelekea katika mchezo huu.
Neno la mwisho mimi naambia mashabiki washangilie. Tukashangilie kwa hali na mali, burudani iendelee, mambo yaende safi, harakati zinaenda, hamna tatizo, hamna shari. Mambo ni safi. Ni Simba nguvu moja.
Na mara baada ya kumalizana na msemaji wa tawi la Msamvu Terminal, lakini pia niko hapa na mama yangu kuweza kuzungumza naye pia ana lipi la kusema kuelekea katika mchezo huu. Mama, habari?
Safi, mambo.
Safi. Kwa majina?
Naitwa Aisha Saidi Ngoromo, ni mdau wa usafirishaji Msamvu Stendi. Yeah.
Bila shaka wewe ni mnyama.
Yeah, tena mnyama, mnyama mkali.
Safari imeanza, wewe vipi?
Safari imewadia. Na mimi nipo miongoni mwa safari hiyo. Ipo Jistara.
Lakini hatukuoni katika jezi ya Msimbazi. Vipi
Jezi yangu ni moyo wangu. Mimi ni mshabiki kindakindaki kutoka moyoni, sio juu. Ni kindakindaki.
Leo mnaenda kucheza dhidi ya timu kubwa Afrika, timu nambari 1. Kwenu nyinyi ni timu nambari 5. Kipi ambacho unakiona katika mchezo huu?
Katika mchezo huu unachokiona, kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu wamekuja kwetu. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawatandika nyingi. Naziona goli 3 pale bila.
Kipi kinakupa jeuri cha kusema unaziona goli 3?
Kwanza timu yangu naiamini sana, asilimia 85 mpaka 100. Naiamini sana kwamba lazima wafanye vizuri mchezo huu dhidi ya sisi Simba Sports Club na Ahly na watu wa Arabu. Lazima tuwakarishe.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, kama ulivyoweza kuwasikia hapo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wanatamba kwelikweli, wakiwa wanajiandaa kuelekea kule jijini Dar es Salaam katika mchezo ule wa CAF Champions League hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni CHIVIHI Online Media. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Bye bye.